Bwana Elias, hongera sana mzee wangu. Leo ni siku yako muhimu kabisa na tulikuwa tunaisubiri.
Bana alala jamani, mzee wangu bana katika mfalme kama. Haya
Tuambie kuhusiana na siku yako kubwa.
Bana, nawashukuru sana mmekuja ndugu zangu, marafiki zangu mpo. Bana, nimefurahi ndugu yangu. Sherehe ziko tatu tu kwenye maisha haya, si ndio?
Ndio.
Kuzaliwa, kuoa, kuolewa, kufa. Kwa hiyo nawashukuru ndugu zangu, nimefurahi sana and I'm so excited tuko hapa. We made it a history. And mambo ni mazuri kikweli, ndio maana tumekuja kufurahi hapa leo.
Kuna lipi la kuzungumza siku ya leo?
Tumemwona mjomba pembeni hapo. Mjomba amehusikaje?
Mjomba ni mshengangu. Mjomba ni mshengangu. Mjomba yuko wapi? Mjomba ni mshengangu, ni mtu wa mahali pia kulifanikisha hili, lakini pia mjomba ukitoa hivyo ni wale wote ni wanafamilia, ni kaka yangu ambaye mshauri wangu kwenye biashara na marketing, mtu ambaye ananishauri namna gani fedha inatunzwa, ujasiriamali, uwekezaji, na mimi nimekuwa sehemu ya shughuli zake kumsupport.
Sioni.
Tumekuwa tukisapotiana sana. Mjomba wangu angekuwa mtu ambaye ananishauri vitu vingi, lakini mwisho wa siku nikaona ni mtu sahihi kufanya mshenga kwa sababu busara zimemzidi kuliko yeye. Kwa hiyo na ndio maana niliona hilo, na ndio maana tuko hapa hoteli leo. Ndio maana uliniona kwenye send off ya kwanza Kikeni, mjomba alikuwepo. Na hapa leo unamuona mjomba tena kwa sababu mjomba ni mshenga kwa hii shughuli.
Okay. Raya, hongera. Waliyasema mengi leo yamefanikiwa hatimaye. Una neno gani? Ndio. Unamwambia nini mumeo? Uso wako hujatabasamu Raya. Eh? Unampenda. Sawa, Barnaba, kuna lolote kwa mashabiki zako ikiwa wengine wako, tunajua na mashabiki wengi sana ambao hawajafanikiwa kuliona hilo, wataliona kwenye TV ambao hawajafanikiwa kushiriki.
Sisi hatuna vitu vingi vya kuzungumza, tunamshukuru Mungu. Of course mimi na mwanamke wangu sio watu wa noise sana. Hata mjomba anajua labda mengine mengi tu kwa mjomba pia mshenga anazungumza, lakini sisi awali yote hii shughuli mpaka imefikia hapa ni Mungu pekee. Hatujafanya shughuli kwa business na kiki, sio kiki. Jambo la baraka, familia zimeridhia. Mimi pia I'm really proud kufika kwenye hatua ya pili, naendelea na majukumu yangu ya muziki vizuri. Napenda familia yangu kwa ujumla. And that's tumeamua kufanikisha ile hadharani na kila mtu ajue. Tuko kwenye misingi na kwenye nidhamu, and that's
Nini ulikiona kwa Raya na ukasema kwamba huyu anaweza kuwa kweli wife material, anaweza kukaa ndani akawa mke?
pengine ni Mungu mwenyewe anajua, lakini upendo, karibu, namna ambavyo tumekutana. Hakuna kitu kizuri unaweza ukakitafsiri kukiona kizuri kwa siku ya kwanza au siku moja tu. Lakini yako mengi. Ukiniambia nikwambie nini kizuri nikiona mpaka kuoa, hamna.
Alafu hizo ni silaha za vita. Silaha za vita hazisemwi hadharani.
Upendo.
Unajua ndoa nyingi za mastaa na wasanii wengi zinavunjika kwa sababu silaha za vita mnauliza zinaongea.
Tushamjua ni yake.
Kwa hiyo inawezekana ni yako tunaifahamu. Kwa hiyo sasa hii kama unatarajia itatokea kama zile zingine, hii haitatokea kamwe.
Kamwe, kamwe.
Haiwezi.
Hilo swali usiulize tena siku nyingine.
Sawa, kama mshenga labda mahali ni kiasi gani, labda unaweza kutumia siri hiyo?
Siri yetu hiyo.
Siri hiyo.
Siri ya sehemu.
Siri mali
Wewe ukishajua gharama itakusaidia nini?
Fahamu Raya amelewa kwa shilingi ngapi?
Mahali wameoana kwa mahali waliokubaliana.
Okay.
Na tulisema hivyo kwa mahali ambao wamekubaliana. Kwa
Sawa mjomba.
Sahafu.
sababu mlitaka muone amount, tulionyesha vibunda vya hela.
wakasengenya.
Mkaongea oh, mna show off hela, mna hela, tukaonyesha viwango lakini hatujasema kiwango.
Hamna hela.
Kwa hiyo ukitaka kujua siri ndio si kitu ambacho kinavunja ndoa nyingi za mastaa wengi.
Okay.
Akisema siri amempendea nini, imekuwaje, ameona nini kwa Raya, wewe kitakusaidia nini?
Sasa mimi mjomba nije kwako, umeozesha. Hii ni harusi yako ya kwanza kuozesha.
Naam.
Mic chini, mic chini.
Kwanza mimi naozesha harusi ambazo zinadumu. Na ndio maana unaona nimekuwa kama mshenga, nimekuwa kama kaka, kama marketing alivyozungumzia, lakini kama mlezi.
Mic chini.
Nimezungumza sana na Raya. Raya anampenda sana Barnaba. Na Raya ni kati ya wanawake ambao wana wivu kweli kweli. Umeona? Kwa hiyo nimezungumza naye kwa kirefu na nimezungumza na Barnaba kwa kirefu sana sana sana. Nimesema hii aibu tusingependa itokee. Kwa hiyo nataka niwahakikishie leo nimesimama hapa dhahiri shairi kuntu bayana hadharani kwamba katika ndoa zitakazodumu miaka karne na karne ni hii ndoa moja. Chukueni maneno yangu.
Sawa, jambo lake lile kubadili dini alivyokushirikisha ilikuwaje kwako? Ulipokeaje na namna gani ulimshauri?
Ni jambo la heri, walizungumza wao wenyewe wakakubaliana.
Na sasa hao ni ya ndani ya chumbani zaidi, lakini aliniambia mjomba, nataka nifanye haya maamuzi. Nikamwambia ni maamuzi mazuri, maamuzi yenye heri, nikabariki na tukaendelea. Sheikh Mohamed.
Okay, sawa. Mjomba, kwenye swala lile la watu kwenye mitandao walipokuwa wanazungumza, oh, Raya bwana, inawezekana watu wa Tanga wamefanya fanya shughuli yao, ndio maana ndugu yetu Barnaba akaamua kubadilisha dini. Wewe ulikuwa unawaambia nini maharusi wako?
Ni jambo zuri kwa sababu huyu alichoambia uhitaji kuniloga kwa siri, kama kuna cha kunipa nile nipe nile kabisa. Yaani kitu ambacho Barnaba alitaka asirogwe kwa siri, kama kuna uchawi huko basi ampe yale kabisa, yani wakubaliane kabisa kwa kiwango fulani, ampikie yale. Kwa hiyo hilo nafikiri ni la kwao zaidi. Kwa hiyo hayo ni maneno kwenye mtandao, lakini kitu pekee ambacho nataka niseme ni kwamba Raya na Barnaba ni watu ambao wanapendana sana. Kwa hiyo mtu asifikiri ni kitu cha masiara masiara, ni watu ambao wanapendana na wameshibana. Mimi kabla tulikuwa tufanye tu kama mwezi wangapi, lakini tukasema
Mwezi wa 11 mwaka jana.
mwaka jana, lakini nikasema hapana, ngoja tuendelee kufanya mazungumzo, tuwaoji, tuzungumze. Lakini ikafika sehemu akaniambia, bwana mjomba, mimi nafikiri sasa wakati umefika, naomba kama mshenga peleka pesa, mimi niko tayari. Kwa hiyo aliponiambia hiyo sentence mimi nikawa nimeridhika. Interview ni ya Barnaba, nafikiri muendelee naye mwenyewe.
Raya, wewe ni mtoto wa Kiislamu, pia Barnaba ni mtoto wa Kiislamu.
Raya wa nini Barnaba huyu hapa? Wewe nani?
Akitarajia kuongeza mke wa pili, dini inaruhusu hilo?
Unaona sasa huyu. La kwanza lijaisha kashenda lingine, umeona huyu?
Wakati wa Barnaba, ndoa ni kitu ambacho vijana wengi wanapenda kuingia, lakini kuna hofu wanazihofia baadhi wengine, pengine kuna vitu vinatokea mpaka wanasita.
Asanteni sana
Kuna kitu cha kutushauri kama vijana ambao ni watu
Siri ya umaskini na kufeli kwenye maisha ya kwanza ni hofu. Achana na hofu. Yes. Jamani, tunaenda tukale ubaba. Asante sana. Piga picha. Picha.
Mheshimiwa mkuu wa mkoa anaingia sasa.
Oya, picha picha picha, jamaa piga picha.
Naomba nisikie makofi, makofi, makofi kwa ajili yake.
Piga picha. Kuna au nikakuacha.
Ah, fresh baba, umetisha. Hapo fresh.
Yes. Makofi, makofi, makofi. Mabibi na mabwana, are you ready for the show? Are you ready for the wedding? Are you ready for the reception? Mimi niko tayari, hofu yangu ni kwenu wageni waalikwa, mabibi na mabwana. Mheshimiwa mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam, maharusi ndo anaingia namna hiyo. Naomba tusimame sasa